Rais kwa sababu anataka kuunganisha nchi ameenda kutafuta Uhuru Kenyatta na ameleta ndani. Kenya sasa ni ngapi? Moja. Kama Kenya imekuwa moja, Raila ako ndani, Uhuru ako ndani na Ruto ako ndani, wewe ni nani utafute uende nje?
Hakuna.
Narok, tuteremshe hiyo umoja. Kama tumeshika amani Nairobi, Kenya mzima, watu wamekuwa kitu moja, Narok pia tushike nini? Kitu moja. Gavana ni ngapi? Moja. Kama kuna wale ambao labda wako na shida na gavana, tafadhali tukuje tufanye kazi pamoja, kama vile rais anafanya sasa kazi na wale wengine. Kama umeingia kwa timu hii, timu yetu hii, hii ya gavana hii, hii ya Ngong, hii ya Rebecca, hii ya William Ruto.
Yes.
Oh. Oh, to, hii dunia itaenda mbaya. Mwaka huu mwenye anataka gavana kwa tikiti ya UDA akuje mbio.
Mbio.
Na tukikunyorosha hawana torokea watoto. Kama wewe unataka president ukuje nomination, ukinyoroshwa usikimbie Senate. Kama wewe unataka Senate ukuje nomination, ukinyoroshwa usikimbie mbunge. Kama wewe unataka governor ukuje nomination, ukinyoroshwa usikimbie wapi? MP. Malizia mambo yako hapo, ukwende nyumbani. Kwa hivyo kama na leo ile challenge yangu, ukiambiwa tuende nomination, kubali tuende nomination.
Yes.
Mimi mwenyewe nikiambiwa tuende nomination, nitakubali. Wewe ukiambiwa kubali. Kwa sababu tunataka kumalizia watu wengine wenye wamekuwa wakijificha kwa mambo ya nomination, alafu wanasema situongee. Situongee. Alafu tukishaongea wanarudi wanapata kitu free. Hakuna kitu free mwaka huu.
Tumeanza safari siku ya leo tukiwa kwa familia ya Joho. Na huyu mheshimiwa alikuwa kwa Azimio, na kama mjuavyo sisi tumetengeneza broad based government. Na tukiwa leo katika safari hii ya broad based, tunauliza watu wetu kila mtu aweze kuregister katika SHA ili tuweze kupata matibabu ya bure, ili kila mtu aweze kutibiwa unapopata ugonjwa, kwa sababu watu wengine hawajui hivyo.